Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante, asante kwa wakati huu, asante kwa jambo ambalo umenichalia nikaweza kulizungumzia siku ya leo. Na kwa mtazamaji Bwana, ukaendelea kumchalia Bwana ushindi na neema katika mambo na masuala kama haya. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nitakuwa nazungumzia tu ili jambo ambalo tunasema kutangulia. Nakumbuka mpenzi mtazamaji, kutangulia ni jambo ambalo kila mtu amekuwa akitamani sana kutangulia. Kutangulia katika jambo ambalo unalifanya. Nakumbuka tu siku ya leo niko tuna ndani, niko ndani, niko ndani na ndani, niko ndani, ndani, niko ndani. Ni katika channel yetu tu Dr. LJ Media. Wakati unatufuatilia tu kwa mtandao kama kawaida, unapata mafunzo na mahubiri kama haya, huwa nasema ni vizuri sana. Na kuweza kujifunza ni jambo ambalo nimeweza kuona ni nzuri sana kwetu katika safari hii ambayo tunaenda mbinguni. Kutangulia. We uko pale mpenzi mtazamaji, unafuatilia kipindi hiki na kuuliza, katika jambo ambalo unapanga kufanya umeweza kutangulia? Kutangulia. Watu ambao hawatangulii mahali hawezi pata baraka. Uko pale hutaki kutangulia, utatangulia wapi? Wakisema wanakaa watu pesa, inafaa utangulie kuwa pale, ukuwe mtu wa kwanza. Wakisema watu waende mahali, hata kama ni kula chakula. Unajua nikisema kula chakula utakuwa unafurahia sana, kwa sababu watu wanapenda masuala ya mulo. Ni vizuri kutangulia. Kwa Biblia tunaona mtu ambaye aliweza kutangulia na mpaka tumepaki kujifunza kwake. Tumepaki kujifunza kwake. Mtu huyu, labda wewe uko pale unasema hauna wakati kwa kutangulia, kutangulia kwa masuala ya Mungu. Mtu huyu alikuwa tajiri sana. Sijui kama wewe ni tajiri kama yeye. Unajua watu wamekuwa busy sana na mali na kukimbizana na mali ya ulimwengu huu mpaka wamesahau kuweza kutangulia. Unaona hata mtu kama ni kuenda kanisa, mtu anakuja saa 7, ibada imeisha. Huyu mtu ametangulia. Wewe na kusi ukatangulie. Mbona ulipata mali ukaweza kurudi nyuma kwa kanisa, hautaki sasa kutangulia? Mtu alikuwa anafika mapema, alikuwa anafika saa 1, ako ndani ya kanisa, alikuwa wa kwanza kufungua mlango, lakini wakati alipata mali akarudi nyuma. Sasa hataki maneno ya kutangulia tena. Huyu mtu alikuwa tajiri sana, Zakayo mtoza ushuru. Yani mpaka Bible inasema, inazungumzia kwamba kukawa na mtu inji ile mji huo akaitwa Zakayo mkuu wa utoza ushuru. Yani sikia, ni mkuu wa watoza ushuru, mkubwa wao. Yani ni mtu ambaye hao watoko wakati wametoza watu ushuru, yeye ndiye atakuwa anahesabu na anafanya hesabu. Yeye ni mkuu wao wa kusema hii sasa ninalipa. Hata yeye ndiye alikuwa anawalipa. Lakini ikasemekana ya kwamba licha ya mtoza ushuru huyu akawa anasumbukana moyoni mwake, akawa anasumbukana moyoni mwake. Sijui kama wewe unasumbukana moyoni mwako vile huyu mtoza ushuru aliweza kusumbukana moyoni mwake, akasema hakika mali niko nayo, mamlaka niko nayo, lakini mimi kama mtoza ushuru, mimi kama mtoza ushuru kuna kitu nimepungukiwa nacho. Naye Mungu akamjalia, naye Yesu akajitokeza, kanafasi kakakuja. Nafasi imekuja mpendwa, katika maisha yako, nafasi ikatokea. Mtoza ushuru huyo akasema hii ni nafasi ambayo hakika sitaiacha. Akasema nafasi kama hii siwezi iacha.
Umeona nafasi mahali, usiache hiyo nafasi, usiache hii nafasi. Mtoza ushuru akasema, mimi na utoza ushuru wangu, mimi na ukubwa wangu, mimi mpaka ikasababika tena tatizo lingine ambalo huzuia mtu, ikasababika tena, mpenzi mtazamaji, ya kwamba mtoza ushuru huyu akawa ni mfupi. Mtoza ushuru huyu akawa ni mfupi. Sasa hata wakati uponyaji uko mahali pale, akajiuliza, na ufupi wangu nitafika aje mahali pale nikaweza kupata uponyaji? Akawasa moyoni mwake, akawasa moyoni mwake, mimi kitu ambacho nitafanya, kwa sababu mimi ni mfupi, kwa sababu mimi ni mfupi, nitaenda mapema, nitaenda mapema, nitaenda mapema, mimi nitaamka mapema saa 9, nimeanza safari, nimeanza safari na hii njia. Na uweze kujua wakati unatangulia, ukaweze kujua unatangulia wapi, usitangulie nyuma. Zakayo akatangulia mbele mbele, akasema mimi nitatangulia hapa mbele. Akatangulia, akapanda juu ya mti. Zakayo hakuangalia yeye alikuwa nani. Zakayo hakuangalia. Usiangalie wewe ni nani. Zakayo haangalii yeye ni nani. Zakayo anaangalia kile ambacho kitaweza kuponya maisha yake. Akatangulia na mali yake yote, na yani sifa zote akaachana nazo, akapanda juu ya mti. Zakayo akapanda juu ya mti. Wewe ona mtu mwenye ako juu ya mti, mtu mwenye ako na magari, mtu ako na pesa, lakini amejua moyoni mwake nimepungukiwa na kitu. Wewe unaona uko na ng'ombe tu, uko tu hata na gari moja, uko na yani uko tu na rukari rutano tu, rukari tano peke yake, uko na rung'ombe tu, yani mtu ako na rung'ombe tu kama rung'ombe 100 peke yake, na hawezi tangulia. Anasema sasa wataniona. Moyoni mwako Mungu na uponyaji haangalii vitu ambavyo vimekuzunguka, haangalii rupesa ambalo, yani mtu anaona ako na rupesa, ako na kamilioni kamoja tu, kamilioni kamoja peke yake, anaona sasa yeye hawezi pata kile ambacho kinahitaji kuokoa maisha yake milele. Yaani Zakayo akasema moyoni mwangu nitatangulia, na Zakayo akatangulia, akapanda vile nilisema hapo awali, akakaa pale juu ya mti. Ni vizuri mpendo kutangulia. Unaona mtu anataka uponyaji na anaenda kanisani saa 10. Tangulia mchungaji wako, mtangulia, tangulia kwa kanisa, tangulia uwe wa kwanza. Wakati mchungaji anafika, akute wewe umekaa, akuulize wewe mwana Enoch, leo kumetokea nini? Ukamwambie leo mimi nimesema kama watu wengine hawajaweza kubarikiwa, mimi niwe wa kwanza. Ukaseme uwe wa kwanza kupata baraka. Zakayo akasema leo hii fanya uamuzi leo. Zakayo anasema leo hii, akasema mimi leo hii sitakaa kwa nyumba, sitaona TV, sitaona movie yoyote, yani leo hata sitaki kula chapati. Unajua Zakayo alikuwa anapenda chapati sana. Zakayo akaona leo msiniletee chapati, leo nitakimbia nikaweza kuona huyu mtu, na wakati nitamuona huyu mtu ambaye anaitwa Yesu, maisha yangu yatabadilika. Hakika Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu akasababisha Yesu wakati anatembea, Yesu akawa anatembea, akasikia, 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 akasikia hapa kuna mtu anataka uponyaji. Akasikia kuna mtu ambaye ameacha mali zake, ambaye ameacha vyote, na siku ya leo anataka kuona ufalme wa Mungu. Yesu akafika pale akaamurisha, mungoje kwanza, mungoje kwanza, mungoje kwanza nikaokoe mtu huyu. Mtu huyu mnamuona mnafikiria yeye ni tajiri. Mtu huyu kwa sababu ametaka uponyaji, mkaache nikaweze kumuponya kwanza.
Watu wakashangaa. Mpendwa, utafika kwa kanisa watu watashangaa kwa sababu walikuwa wanafikiria mali ambayo uko nayo, walikuwa wanafikiria uko sawa, kumbe ndani mwako we mwenyewe ndio unajijua, kumbe ndani mwako ulikuwa bure, hukuwa na neno, hukuwa na uponyaji. Yesu akasema ni lazima katika uponyaji pia ishara, mpaka kwako nitaingia. Mchungaji wako hajaweza kutembelea hata washiriki, hajaweza kufika nyumbani mwao, lakini kwa sababu yako tu umeweza kutangulia, naye amesema kwa sababu hii, kwa kitendo hiki, hivi leo nitakula kwako. Ikaandikwa mpaka saa hii tunasoma, wache ikaandikwe. Nabii huyu hajawahi fika kwa manyumba za watu, wache ikaandikwe. Leo hii amefika kwako, ikaandikwa. Wache iandikwe, mchungaji hajawahi fika kwako. Yani majirani zako watashangaa, yani wakati wataona unakuja na mchungaji, unakuja na msafara. Unajua Yesu hakuenda peke yake, akaenda na msafara. Wacha wakaone msafara, wacha wakaone msafara unafika kwako, wakaofikirie ni msafara ya utoza ushuru kama kawaida. Hapana, wakasikia habari ya kwamba huu ni msafara tofauti, msafara ya uponyaji. Hakika watu wakashangaa, wakifika kwa huyu mtoza ushuru mambo yakapatilika, uponyaji ukapatikana. Uko pale unaipikia, usiaipikie kuwa kama mtu huyu. Wacha ikaandikwe, wacha ikaandikwe paka kwa magazeti, wacha ikaandikwe paka kwa mabati, wacha ikaandikwe paka kwa mawe, wacha ikaandikwe paka kwa miti, wacha ikaandikwe paka kwa matawi, wacha ikaandikwe paka kwa nyasi, wacha ikaandikwe paka kwa microphone, iandikwe na watu wakache wakasome, na wakati watakuwa wanasoma wakabadilisha maisha yao kupitia uamuzi ambao utakuwa unaofanya siku ya leo. Wacha kuwa mtu tu wa kuangalia na kurudi nyuma na kusema mimi nitaonwaje? Tazamia moyoni mwako, wewe unataka namna gani? Siku hiyo uponyaji ukapatikana, watu wakapona. Unasikia paka sikio wale ambao walikuwa wanamuona Zakayo kuwa mtu mbaya wakapatilika, na Zakayo akapatilika siku hiyo, akapata yani ufalme wa mbinguni ukafunguka kwa sababu ya uamuzi ambao alifanya. Kwa kutufuatilia katika kipindi kama hiki na vipindi zingine kwa kuandika jina Dr. LJ Media, huwa ni jambo mzuri sana, kwa sababu mambo haya ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Kama Zakayo, Papa ni kwa ajili ya mtu huyu amekuwa kama Zakayo na amekuwa akitanganywa na mali yake. Hakika badilisha maisha na mawazo yake siku ya leo, akaweza kutangulia kuwa mtu wa kwanza kujua neno lako na ukabadilisha. Wakati unampatilisha haya maisha na ukamkumbuka na ukamjalia amani na ushindi, nami nitasema ni asante. Hata wacha akapike simu, niliweza kusikia neno na nikapatilika na haki nikapatilika. Saa hii Bwana nimepata uponyaji kupitia kipindi hicho nilichokisikia na uponyaji, na tusema ni asante. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mweza. Asante kwa sababu mtu huyu ameweza kupatilika sasa na ukabadilisha maisha yake kabisa, asirudi nyuma tena. Na hata kwa kipindi hiki ukiendelea nasi kutubariki na kutujalia ushindi katika kuleta mambo haya kila wakati, tuwe tunaleta mambo ya ukweli na mambo ya baraka ya ushindi. Kwa Yesu nimeomba, amen. Ukauliza jina langu, ukiniita mwana wa Enoch, huwa nasema huwezi kuwa unakosea mahali popote kwa kutufuatilia. Namba ya studio 0738281672. Ukiwa na maoni tuma pale. Ukiwa unataka kuwasiliana nasi, wasiliana nasi kutumia nambari hiyo hiyo. Utakuwa unabarikiwa. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.